Karibu sana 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 katika kipindi chetu. Hongera sana kwa mapambano. Nimefurahi sana wewe kuwa sehemu ya kipindi chetu kwa siku ya leo. Kama ilivyo desturi yetu, tunakutana kujifunza ili kuhakikisha kwamba vitu vinaweza kutokea. Mambo hayawezi kutokea kama tusiporuhusu akili zetu ziweze kujifunza. Na kama watu ambao tunajifunza, watu wenye ndoto, watu wenye maono, lazima tuweze kujifunza. Na leo nataka tuangalie kitu kimoja ambacho ni muhimu sana sana katika safari ya maisha tulionayo, hususan katika familia. Nikumbushe kitu kimoja ambacho kama unasahau natakiwa nikukumbushe. Binafsi sikufundishi kwa sababu najisikia kufundisha. Kuna wakati ambako unasema kabisa kwamba kwani kuna sababu ya kwenda kufundisha, lakini kikumbuka kitu kimoja tu kwamba hiki ambacho nakifanya ni Mungu ameniambia nifanye, kanipa ujumbe unasema raise my people from failures and build the foundation. Wewe ni carrier, ukikumbuka kwamba wewe ni umebeba tu kitu ambacho unataka, yaani ukishakumbuka tu hivyo basi napata nguvu na nakuja kukutana na nyinyi, rafiki yangu. Kwa hiyo usichukulie poa. Ukichukulia poa unaachwa. Sisi tunapaa tunakuacha. Siku zote kila kitu kinakuja kwa sababu yake. Kila kitu kinakuja kwa sababu yake. Somo la leo ni moja kati ya masomo ambayo natamani uisikilize kwa umakini mno. Kama umewahi kufikiri kuhusiana na project za nyumbani, nataka leo ufikiri upya. Nataka leo uwaze katika mtazamo ambao ni wa tofauti kidogo. Somo linasema nini? Nguvu ya cash flow. Nguvu ya cash flow. Tunaposema cash flow, maana yake ni pesa inayokuja kila wakati. Huku duniani tunapata pesa kwa kweli, na tunamshukuru Mungu tunapata pesa kulingana na kazi mbalimbali ambazo tunafanya. Lakini to be honest, kuna wakati inafika, yani unaweza kukuta mtu amepata milioni 10 labda tuseme, au milioni 5, lakini ile pesa kuja kurudi tena inaweza ikachukua miezi 3, miezi 4, miezi 6 na wakati mwingine mwaka mzima. Sasa nini kinatokea? Kinachotokea, maisha yanakuwa magumu kiasi ambacho unaweza kusema ina maana si ndio yule mtu ambaye alikuwa amepata zile pesa nyingi, mbona sasa hivi hamna tena? Lakini utamkuta mtu anafanya biashara yake ya kawaida, lakini kila siku anapata pesa ndogo ndogo, lakini kila siku anapata. Sasa hicho ndio nataka leo tuweze kukijadili katika somo hili. Nikukaribisha sana, naamini umejiandaa, una kalamu, una karatasi, una sehemu ya kunoti, na muamini Mungu kwamba tutaweza kudiscuss kitu ambacho kinakwenda kubadilisha maisha yetu. Somo letu linasema nini? Somo letu linasema nguvu ya cash flow ndani ya familia. Nguvu ya cash flow ndani ya familia, yaani nguvu ya kipato kinachokuja ndani ya familia. Lakini pia tutaangalia jinsi ya kujenga kipato endelevu katika maeneo ya nyumbani. Tunawezaje kutengeneza kipato endelevu katika maeneo ya nyumbani? Kama nilivyosema kwamba licha ya kwamba tumekuwa tukipata pesa, lakini kuna mambo lazima tuyafahamu. Kuna mambo lazima tuyajue. Wacha nikupe bonus kwa wewe ambaye umewahi kufika. Kwenye pesa unatakiwa ujifunze mambo makubwa manne. Hiki kiandike, sikuwa nimepanga kukifundisha, lakini kiandike kitakusaidia. Ukitaka kufanya vizuri kwenye issue ya pesa, lazima ujifunze mambo manne. Jambo la kwanza, ujifunze jinsi ya kupata pesa. Yaani kwamba pesa inapatikanaje. Mimi zamani nilikuwa nafikiri pesa inatafutwa. 2020 ndio nikaja kugundua kwamba pesa haitafutwi, ila pesa inategwa, halafu yenyewe ndio inakuja. Nataka nikwambie ilikuwa ni insight au ni ufahamu ambao ulibadilisha kila kitu kuhusu maisha yangu. Yaani hapo naweza nikasema ndio nilipoacha kuteseka na kuhangaika kuhusu pesa. Kwa sababu kipindi cha nyuma nilikuwa najiuliza swali, hivi watu wanapataje pesa? Pesa zinafuataje watu? Nilikuwa 2020 nikajua kwamba pesa haitafutwi, pesa inategwa. Na ni katika kitabu kinaitwa Nidhamu ya Pesa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Lazima ujifunze skill ya jinsi ya kupata pesa. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, inabidi ujifunze jinsi ya kulinda pesa. Pesa inalindwa. Unakuta kuna mtu ambaye anafanya kazi ngumu sana, Yaani anafanya kazi ngumu sana, anapata kipato kidogo. Anafanya kazi masaa 10 kwa siku, anapata shilingi 2000, shilingi 3000. Lakini spidi ya ile pesa kupotea ni kubwa kuliko spidi ya kuingia. Maanake yule anapata pesa, lakini jinsi ya kuiprotect. Kwa kitu cha pili ambacho nataka kujifunza kuhusu pesa, jinsi ya kulinda pesa isikuponyoke. Hiyo namba 2. Namba 3, haitoshi tu kuilinda pesa, kwa sababu mwisho wa siku pesa huwa haikumbatiwi. Pesa ni kama maji, ndio maana inaitwa currency. Pesa inaitwa cash flow. Currency ni mawimbi, huwezi kuyakumbatia mawimbi. Flow, cash flow, kitu ambacho kina flow huwezi kukikumbatia, kitaachia. Ndio maana mentality ya kimaskini ni kuweka akiba, mentality ya kitajiri ni kuwekeza. Hizo ni concept mbili tofauti kabisa, hivyo ni vitu viwili tofauti kabisa. Sasa maana yake ni nini? Ukitaka kuwini kwenye pesa, kitu cha tatu ambacho nataka ukijue, inabidi ujifunze au ujue jinsi ya kumultiply. Nikisema kuzimultiply maana yake nini? Kuzimultiply, ngoja kabla ya kuzimultiply, kuzimultiply ni kitu cha mwisho. Ujifunze jinsi ya kubudget. Namba 3 ni jinsi ya kuzibudget, jinsi ya kuzitumia. Kwamba pesa zimekuja mkononi, zinatumikaje sasa? Kwa mfano sisi kwenye tuna form inaitwa 10 20 20 50. Inaitwa 10 20 20 50. Jinsi ya kuzigawa pesa kwa upande wa formula yetu inaitwa 10 20 20 50. Maana yake nini? Hii pesa 10% ya Mungu, 20% ya jamii maana ya akiba, 20% maana ya uwekezaji. Hii pesa inarudi kwenye biashara. Biashara inakufa kama hakuna pesa inarudi kwenye biashara. Alafu 50 ni pesa kwa ajili ya familia. Najua una maisha, una familia, una watoto, una nini. Wale kwenye kipato chako au kwenye pesa yako wanachukua 50%. Kwa hiyo 10, naomba nirudie kwa haraka haraka. 10 maana yake ni pesa ambayo unamrudishia Mungu kama source. Unajua kwenye biashara tuna partnership, tuna partners. Partner mmoja wapo ni Mungu. Mungu ndio source wa kila kitu ambacho tunafanya. Nafahamu kuhusiana na mambo ya imani yenu. Lakini 20 ni pesa ya jamii. Tunafanya kazi kwenye jamii, tunafanya maisha yetu na watu. Lazima kuwe kuna fungu la kuwarudishia. Tunawarudishaje wale watu? Kwenye jamii kuna matatizo, kuna misiba, kuna magonjwa ya ghafla, kuna wahitaji, kuna watu mbalimbali ambao wanajitokeza, yani matukio ambayo hayakupangwa. Tunarudisha hii 20%. Then 20% nyingine hii inarudi kwenye biashara, tunaita investment money. Pesa kwa ajili ya kuwekeza. Biashara yako inakuwa. Let's say kwa mfano tuseme leo umeanza biashara kwa shilingi 500,000. Lakini ukipiga hesabu kwamba biashara yako ili isimame inahitaji milioni 5. Katika ile 500,000 ambayo kila siku unakuwa unaipata, kwenye faida ambayo unaipata ndani ya ile 500,000, kuna 20% lazima irudi kujenga ule mtaji uendelee kuongezeka. Ndio wanaita investment money. Alafu hii ya mwisho ni pesa kwa ajili ya maisha ya kila siku au tunaita matumizi. Imekaa sehemu ya mwisho, lakini ndio pesa ambayo inaanza kutumika kabla zingine. Na ndio pesa ambayo watu wengi ambao hawana discipline wanapoteza pesa nyingi sana kwenye hilo eneo. Hicho ni kipengele cha tatu ambacho ujifunze jinsi ya kubudget pesa. Namba 4, nakutajia tu kwa vitafute, sifundishi mimi. Nilikuwa nafikiria kitu kimoja wakati naandaa hili somo, nikasema sijui niwatengenezee series ya pesa. Nimewaza hicho kitu lakini bado sijapata kibali kwenye ufahamu wangu. Ila mtakuwa interested niwatengenezee series ya kuwafundisha kuhusu mambo ya pesa. Haya, wakati somo linaendelea mtakuwa mna comment hapo. Nikiona comment zenu za kutosha nitaona jinsi ya kufanya. Lakini namba 4, ujifunze kumultiply. Haitoshi kupata pesa, haitoshi kuzilinda, haitoshi kuzibudget. Lazima ujifunze jinsi ya kuzimultiply. Wengine wanasema jinsi ya kuzileverage. Nakumbuka kuna kitu nilijifunza pia kilinisaidia sana. Kuna mambo matatu ambayo ukiweza kuyamaster yatakusaidia, utakuwa mtu wa tofauti sana kwenye uchumi. Namba 1 inaitwa high income skills. Hapa ndio nilijifunza kuna tofauti kati ya elimu na elimu. Kuna elimu inalipiwa 20,000, kuna elimu inalipiwa milioni 20. Ni hatari sana. Tofauti ni nini? Kuna kitu kinaitwa high income skills. Kuna ujuzi ambao ukiupata hauna mbwembwe. Namba 2 inaitwa scalable business. Scalable business ni uelewe mbinu za biashara ambazo zinaweza kukua bila wewe kuwepo. Hiyo ni mentality ya kitajiri. Namba 3 inaitwa high return investment. Uweze sasa kufanya biashara ambazo zinaweza kukuletea high return.
Haya mambo yote yanahitaji kujifunza kwa kina sana, lakini najaribu kukupa highlight at least upate mawili matatu yanaweza kukusaidia mbele ya safari. Sasa namba 4 nimesema ujifunze jinsi ya kumultiply. Tofauti kati ya maskini na tajiri kwenye uchumi ni moja tu. Maskini anakumbatia biashara. Yaani ukimkuta maskini amejaza vitu, duka ni kubwa, amejaa hapo, yaani yeye anaona pale ndio utajiri. Hiyo mentality ya kimaskini. Matajiri wanawaza kitu kinaitwa scaling, kitu kinaitwa kama nimeweza kufanikisha biashara hapa, nawezaje kufanikisha ikaenda mkoa mwingine, ikaenda sehemu nyingine. Kama nimeweza kufanikisha kilimo cha mboga mtaa huu, nawezaje kuongeza mita mitatu, minne, mitano mingine. Hiyo inaitwa multiplying, inaitwa scaling. Sasa lazima ujifunze hivyo vitu. Rafiki yangu, nimesema nakupa bonus, wacha turudi kwenye somo letu. Siku nyingine nikiweza kupata kibali, ninaweza kuwatengenezea series ya masomo ya pesa. Au natengenezea mchaka mchaka wa siku 10 tena wa pesa tupu. Kutoka kwenye kuipata mpaka kwenye kuikuza. Jamani. Haya bwana, tutaangalia huko mbele ya safari, lakini nimesema nikupe tu hiyo highlight. Sasa haya yote ambayo nimekupatia, nimekupa tu vitu ambavyo unaweza ukavifuatilia vikakusaidia mbele ya safari kuhusu pesa. Sasa unawezaje kupata pesa? Pesa inapatikana kwa njia kubwa tatu. Zinaweza kuwa ziko nyingine nyingi, lakini kuna njia kubwa tatu. Pesa inapatikana kwenye njia kubwa tatu. Njia ya kwanza, tunapata pesa kwenye biashara. Njia ya kwanza ya kupata pesa, tunapata pesa kwenye biashara. Ukishasikia neno biashara, ujue pale kuna pesa itatokea. Sasa kwenye biashara tunapata pesa kwa fomu mbili. Tunapata pesa kwa njia mbili. Kuna aina ya njia ya kwanza inaitwa cash flow. Ni pesa ambayo inakuja kwa mtiririko. Hii ni sehemu ya kwanza tunapata pesa. Sehemu ya pili, njia nyingine, okay. Kwenye biashara hapo hapo pia tunaweza tukapata pesa kwenye biashara kwa kitu kinaitwa capital gain. Capital gain ni kivipi? Kwa mfano leo umenunua kiwanja milioni 2, ukauza kile kiwanja milioni 2.5 au milioni 3, ile tunaita capital gain. Haya, ukanunua kiwanja, ukaanzisha duka, ukaanzisha nyumba ya kupangisha, then ukawa unapata pesa kila mwisho wa mwezi, ile inaitwa cash flow. Zote tunaita biashara. Huko ndani yake kuna category nyingi, kuna uwekezaji, kuna nini, kuna nini, lakini issue nataka uelewe kwenye akili yako ni kwamba inaitwa biashara. Hiyo ndio njia ya kwanza. Njia ya pili, tunapata pesa kwa ajira au vibarua. Hii ndio njia ya pili, tunapata pesa kwa ajira au kibarua. Manake nini? Manake ni kwamba unatumia ujuzi wako, unatumia maarifa ulionayo, au unatumia nguvu zako kwenda kwa mtu ukafanya kazi yake, kisha atakulipa. Anaweza kulipa kwa siku au akakulipa kwa mwezi. Hiyo tunaita kibarua au tunaita ajira. Kwa maana nyingine ni kwamba unauza muda wako kwa lugha nyepesi, au tunasema kwa lugha ya kimaudhi kidogo, uudhike, ushtuke kidogo, utoke nje ya box. Unauza muda wako. Haya, njia ya tatu ambayo inaweza kukusaidia ukapata pesa inaitwa fundraising. Mimi nakumbuka 2011 wakati niko shule nilipata scholarship ya kwenda Marekani. Sasa kitu ambacho nilikuwa najiuliza ambacho kilipelekea nikasema no, mwisho wa siku nataka nijue. Unajua tumejifunza kwenye history mambo mengi sana kuhusu wazungu, mengi mno, negative kibao, wakoloni sijui walifanyaje na vitu kama hivyo. Sasa nakumbuka wakati nasoma shule nikapata hiyo offer kwamba nikimaliza shule nitaenda Marekani, na huyu anayenipa hiyo scholarship ni mzungu ambaye alikuwa anatufundisha. Sasa mwalimu wangu wa nakumbuka yule mwalimu wangu alikuwa anatufundisha history, alikuwa anatusema vibaya kila siku. Nyinyi unajua mnapelekwa huko sio kilikwenda. Akasema no, mimi naenda. Nataka nijue mwisho wa siku huyu mtu anafaidika nini? Kwa nini anipeleke yeye huko, anafaidika nini? He? Kumbe bwana ni biashara. Kumbe ni business. Ay, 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 ay. Nachoshukuru Mungu alikuwa biashara kwenda kuuzwa. Ilikuwa ya kuuzwa bwana. Lakini sema ilikuwa inauzwa kwa design tofauti. Tulikuwa na uuzaji unajua. Yule bwana sio kwa ubaya, lakini kujifunza pia. Mimi nilipata cha kwangu na yeye alipata cha kwake. Ila in short ni kwamba ni biashara kwa sababu gani? Yule alikuwa anafanya fundraising. Anaelezea matatizo ya Afrika, anaelezea matatizo yaliyokuwepo kwa shule kwetu. Sawa, zile pesa ambazo alitulipia zilirudi na alipata faida. Kwa sababu tukiwa kule tunaenda tunajieleza huku, tunaenda huku, tunaenda huku, tunaenda huku, tunajieleza. Mwisho wa siku nikajua hii business hii.
Hiyo inaitwa fundraising. Fundraising maana yake nini? Leo tunatumia sana kwenye jamii zetu. Kwa mfano unakuta mtu anaoa, wanaweka changizo, wanaita harambee wengine, au sio? Yeah. Kwa hiyo hiyo ni moja pia ya fomu ya kupata pesa. Unaweza kuandika proposal. Wanatumia sana watu ambao wanafanya NGOs, wanaandika proposal vizuri, wanasema sijui kuna jamii, kuna kituo tunakisaidia, sio kilikwenda. Yaani unaenda kutia huruma kwa watu wakusaidie, wakusapoti. Sikiliza, kuna tofauti ya biashara na kuomba huruma. Hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Kuna tofauti ya fundraising na business. Ndio maana ni hiki nimekiweka pengine peke yake, usije ukachanganya mafaili. Wewe una idea, umeona mahitaji ya watu, unaenda kuwaomba watu msaada kwamba jamani, mje msaidie. Mimi nakumbuka wakati tuko Marekani, yule mzungu alikuwa na strategia nyingi. Miezi 6 yote hatujawahi kukaa sehemu moja. Imagine sehemu yenyewe ambayo tumefikia, tumelala siku 2. Yaani nyumbani kwake tumelala siku 2. Muda mwingine wote ni ruti tu. Of course alitusaidia kupata ile nani, exposure ilikuwa kubwa, lakini ilikuwa ya kazi. Leo mko Kiwani, si leo mko Rotary, leo si mko wapi, mnajieleza Afrika kule tuko hivi, si kilikwenda nini? Na wale wazungu wanajua kulia. Unajieleza, unasema oh my God, oh my God, michozi inatoka. Michozi ikitoka wanaweka dola. Mzungu anakusanya, maisha yanaendelea. Inaitwa fundraising. Biashara sio kutia huruma. Biashara na kutoa tatizo lako, unanipa pesa yangu, imeisha. Una matatizo, mimi nakuja na suluhisho, unipe pesa, tunaachana. Hiyo ndio biashara. Fundraising ni kwenda kutia huruma. Simple and clear. Kwa sababu hakuna guarantee kwamba utarudisha zile pesa. Kwa maana yake utie huruma huko, watu waguswe, watoe. Hiyo ni tofauti. Kwa hiyo hizo ni njia tatu ambazo unaweza kuzitumia kupata pesa. Pia nimesema hicho nikuelekeze, kinaweza kukusaidia mbele ya safari. Sasa leo nataka tu focus kwenye kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Kinaitwa cash flow. Cash flow maana yake nini? Cash flow ni pesa inayoingia mara kwa mara. Cash flow ni pesa inayoingia mara kwa mara. Tofauti kwa mfano, kipato cha mshahara kinakuja mara moja kwa mwezi kwa mfano. Lakini kipato cha mradi kinaweza kuwa kila siku. Hiyo ndio tofauti. Sasa kile kipato ambacho kinakuja kila siku ndio tunaita cash flow. Mshahara unakuja mara moja kwa mwezi, ila pesa ya mradi inakuja kila siku. Hiyo ndio inaitwa cash flow. Sasa somo letu linasema nini? Linasema nguvu ya cash flow ndani ya familia. Nguvu ya cash flow ndani ya familia, jinsi ya kujenga kipato endelevu kupitia miradi ya nyumbani. Hiyo ndio concern ya somo letu la siku ya leo. Sasa ili tujue nguvu ya cash flow, tuone tofauti kati ya kipato kinachopatikana mara moja na kipato ambacho kinapatikana kwa uendelevu. Kwa mfano, kipato kikubwa cha mara moja tunaita one time income. Kwa mfano, unaweza kukuta mtu ameuza kiwanja chake, labda ni dalali au ni vipi, ni muuzaji wa mavitu yake, akauza kiwanja chap, akapata milioni 10. Anapata pesa nyingi kwa wakati mmoja, si ndio? Lakini changamoto zake zinakuwa zifuatazo kwenye familia. Pesa inaonekana nyingi, na siku zote pesa iko hivi. Pesa ikishaonekana nyingi, unaanza kuwaza mambo makubwa. Yaani hiyo ni mentality. Pesa ikishaonekana nyingi, unaanza kuwaza mambo makubwa. Kwa ina maana ni kwamba speed ya ile pesa kutoka inakuwa kubwa zaidi. Hasa maana yake nini? Matumizi yanaongezeka pesa ikionekana imekuja kuwa nyingi. Tuna ushahidi wa watu wengi sana ambao wamepata pesa nyingi na zilipotea sana. Saikolojia ya kwanza ambayo nataka ujue ni kwamba pesa ikishaonekana nyingi, mambo unayofikiri yanakuwa makubwa. Ndio maana wastaafu wengi wanapotea. Unakuta mstaafu kapata milioni 40, anaanza nyumba kwenye msingi. Nyumba ipi itaisha kwa milioni 40? Nyumba 6. Lazima mpoteze. Nyumba itaishia kwenye renta, hela imeisha. Sawa pia na watu ambao unakuta wameenda kwenye madini, wamechimba madini, wamepata nini? Wakija mambo yanakuwa mazito. Sasa tofauti ni nini? Ni kwamba pesa inapokuwa nyingi inaonekana kubwa, matumizi yanakuwa makubwa zaidi. Yaani hiyo ni mentality, utake usitake. Kwa mfano, ulikuwa unapata kipato labda tuseme cha 300,000 kwa mwezi.
Ukapata kazi, ukaajiriwa, ukalipwa milioni 3 kwa mwezi. Oho, matumizi yanaongezeka. Matumizi hayaongezeki kwa sababu ya mazingira yanalazimisha. Pesa inakulazimisha mazingira yaweze kufanyaje? Kubadilika. Automatically matumizi yataongezeka. Sasa madhara yake ni nini? Okay. Hakuna mpango wa uhakika wa kuingiza pesa tena. Unakuta mtu anapata milioni 10 lakini hana mpango wa uhakika kuingiza tena baada ya miezi 4, 5 au 6. Sasa angalia kilichotokea. Kwa sababu pesa ilionekana nyingi, matumizi yakawa makubwa, unasahau kwamba ile pesa ni one time. Yaani kwamba haina guarantee kwamba ile pesa itakuja tena kesho. Unakuja kushtuka kwenye maisha ya kawaida, pesa nyingi imeshapotea. I say, baada ya muda unasahau kwamba kuna kodi, kuna ada za watoto, kuna chakula, kuna matibabu. Matokeo yake nini? Stress zinarudi. Hayo ndio madhara ya kuwa na kipato ambacho kinaitwa one time income. Hiki kimewakuta watu wengi sana wenye vipato vikubwa ambao wanafanya biashara ambazo hazina cash flow. Sasa angalia, tukienda kwenye kitu kinachoitwa cash flow, yani kwamba kipato kidogo kidogo lakini kinaingia kila wakati. Mimi nimepitia maisha na naongea kitu ambacho nakielewa na experience ya watu wengi ambao wamepitia hayo maisha na najua kwa kujifunza. Kwa sikwambii kitu ambacho natoa tu kutoka kichwani. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Cash flow ni kipato ambacho ni kidogo kidogo lakini kinakuja taratibu. Unapata shilingi 10,000 kwa siku, 20,000. Kila wiki kuna pesa, kila siku kuna pesa, kila mwezi kuna uhakika. Sasa ngoja nikupe siri moja. Nguvu ya cash flow kwa familia. Namba moja, chakula kinapatikana bila stress. Labda kama wewe ni chalii tu, Arusha anaita chalii, yani yule mtu ambaye bado hajaingia kwenye familia. Kama una familia, hiki kitu nafikiri unanielewa vizuri. Unaweza kuwa ulipata milioni 10, milioni 5, ile pesa ikapotea, ikaisha, mkanunua vitu vya maana. Lakini kukosa chakula kwa siku, thamani ya ile pesa yako yote uliyokuwa umeipata haina maana. Kuna watu wanaendesha magari, wana manyumba makubwa, lakini kwa sababu tu ya kukosa cash flow yaani familia inaishi kwa mateso bara. Haya manyumba yameficha vitu vingi sana watu hawajui. Yaani yameficha vitu vingi watu hawajui. Kuna magari yamepakiwa, kuna linyumba ni kubwa lizuri. Zile nyumba huwa zinajengwa na kitu kinaitwa one time income. Unakuta mtu alikuwa anafanya biashara zake kapiga dili pap. Okay. Inaweza kuwa ya halali sio halali, utajua mwenyewe. Lakini issue, point yangu ya msingi ni kwamba mtu alikuwa anafanya biashara ikatiki pap. Cash flow, cha kwanza kabisa, chakula kinapatikana bila stress. Namba mbili, ada inalipwa taratibu bila kukopa. Cash flow. Unashangaa mbona huyu mtu anaonekana tajiri, lakini mbona anasumbua kulipa ada za watoto? Mbona kuna wakati majirani wanashangaa, hivi huyu mtu vipi, mbona kama tumuelewe? Ana kitu kinaitwa kipato kikubwa cha mara moja. Hana kitu kinaitwa cash flow. Kwa nikupe siri moja, hakuna kitu kigumu kama kutunza pesa nyingi. Ndio maana matajiri huwa wanaangalia pesa kwenye makaratasi. Matajiri huwa hawakai na pesa ndani. Hakuna kitu kigumu kama kutunza pesa. Akili na pesa huwa havikai sehemu moja. Familia inaishi kwa utulivu. Namba 4, hakuna hofu ya kesho nitatoa wapi. Namba 5, akili inatulia kutengeneza kitu kinaitwa long term project. Ngoja nikupe ushauri, sijauandika huko lakini nisingesahau. Kama una kitu kinaitwa one time big income, unaweza kuwa umeajiriwa unapata mshahara mzuri 600,000 na milioni 5, unafanya biashara zako unapata faida milioni 10, milioni 5 sometime, au wewe ni dalali au ni vyovyote vile ulivyo. Kama unafanya hizo biashara, naomba ufanye kitu kimoja. Tafuta mradi utakao kupatia cash flow.
Utakuja kufanikiwa vile utakuja kuamini. Sasa hivi unateseka kwa sababu kama hauna kamradi ambako kanakupatia kipato ambacho ni cha kila siku, na sawa unafanya hizo biashara zako kubwa, unalipa mishahara mikubwa na nini, unakosa kitu kinaitwa utulivu, kitu kinaitwa peace of mind. Hakuna kitu ambacho kinaleta stress kama kila siku unawaza kuna kula, kuna kutoa meza. Unajua, sikiza ngoja nikwambie siri. Iko hivi, kupata milioni 1 ni rahisi kuliko kupata shilingi 10,000. Hapo ni pagumu kuelewa. Yaani kupata milioni 2 ni rahisi kuliko kupata 200,000. Kupata 200,000 inawezekana ukatafuta kwa watu 10, 15. Lakini milioni 2 ukapata kwa mtu huyu mmoja. Ndio maisha yalivyo. Kama bado huja experience wewe elewa, tuweke tu kwenye akili. Siku ukifikia utaelewa. Mimi nilikuwa sijaelewa, lakini nilikuja kuelewa. Leo ukiniambia Ahazi tafuta pesa ya kula, yani pesa ya kula imesumbua. Yaani watu wanaweza kuwa wanakaribia kulala njaa na mbona sijapata pesa. Lakini ukiniambia Ahazi kuna dili ya milioni 5, nakwambia nipe siku tatu. Nakwambia nipe siku tatu, nitakwambia nipe siku tatu nitakuonyesha. Yaani sijui kuna kitu gani, lakini nataka nikwambie ni ngumu sana kupata pesa ndogo. Na najua unaweza usiamini, lakini siku ukifikia utaelewa. Wewe ishike tu kwenye akili yako. Ishike tu kwenye akili yako. Kwa nini? Ngoja nikupe siri moja. Pesa kubwa inapatikana kwenye kitu tunakiita kufikiri. Mimi naweza nikafikiri nikaplan jinsi ya kupata milioni 5 chap. Lakini pesa ndogo inapatikana kwenye kitu kinaitwa infrastructure. Sijui mtanielewa kweli hapa. Pesa ndogo inapatikana kwenye kitu kinaitwa miundombinu. Lazima uwe na miundombinu inayoweza ikazalisha pesa ndogo ndogo. Ndio point ya project inapokuja. Lakini pesa nyingi zote tunaita milioni 5, milioni 10, sijui milioni ngapi hizi. Hizi zinapatikana kwa kitu kinaitwa skills na thinking. Yanaweza nikakaa nikafikiri nikatengeneza project ambayo najua hii nikifanya 1 2 3 nitapata milioni 5. Hii nitapata milioni 10. Lakini sio kwa pesa ndogo. Pesa ndogo huwezi kufikiri hivyo. At least nimekupa hata idea moja, lakini elewa tu kwa hivyo kwa haraka haraka kwamba kupata pesa ndogo ni ngumu kuliko kupata pesa kubwa. Sasa tuangalie mfano halisi wa kawaida kabisa. Familia A inapata kipato kikubwa lakini mara moja. Familia B inapata cash flow ndogo ndogo lakini endelevu. Tofauti yao ni nini? Familia A, baba anapata bonus ya milioni 15. Sawa? Anafanya biashara gani hatujui, lakini anapata bonus ya milioni 15. Baada ya miezi mitatu kipato kinaisha. Ananunua samani mpya, labda atabadilisha mazingira pale nyumbani, atanunua labda ni makochi. Yaani mkiingia mnasema Ulaya Ulaya. Kweli watoto watafurahia, familia itafurahia. Haya, twende. Unawatoa watu out. Si una hela bwana? Toa watu out nini? Unasikia iPhone zimetokea, iPhone za toleo jipya unanunua. Baada ya miezi 6 hakuna kipato kinarudi tena. Hakuna kipato, migogoro ya familia inaanza, madeni yanaanza. Watu wanaoongoza kwa madeni ya hovyo ni watu wenye kipato kikubwa. Alafu fuatilia madeni yenyewe ni ya nini? Ya chakula. Yaani madeni ya kijinga kweli kweli, chakula, watoto wajaenda shule, stress kwenye familia. Yaani familia ambazo zinaongoza kwa stress ni familia ambazo zina kipato kikubwa. Nyingi sana. Wewe chunguza tu hapo nyumbani. Kweli mnapataga pesa. Siku ukipata pesa, unaona nani? Joto la nyumbani linakuwa limetulia. Hali imekaa vizuri. Ile pesa imekuja kwa pamoja pap. Baada ya muda familia B cash flow ndogo lakini endelevu. Mama ana kuku wake 50. Ana bustani yake ya mboga mboga nyumbani. Anapata mapato, mayai kila siku, mboga kila wiki. Matokeo yake nini? Watoto wanakula vizuri, ada inatoka taratibu, Kwa mfano kama analipa milioni 1 kwa mwaka, anasomesha mtoto wake English medium. Anajua tu nitakusanya 250,000 yangu nitalipa. Au ya pili nitalipa 250,000, au matatu 250,000, au 400 250,000. Hizi zote pesa anaweza kuzipata kwenye mboga mboga na mayai. Simple and clear. Ada inalipwa vizuri kabisa. Watoto wanakula bila stress. Imagine. Hakuna pressure ya mikopo. Hakuna kitu anakopa. Huwezi ukaenda dukani ukakopa kitanda. Unakopa kitanda cha nini? Ukakopa TV ya nini? Utakopa chumvi, utakopa sukari, utakopa mchele. Huyu mtu mwenye ana kuku wake 50, ana kabustani kake hapo kanampatia pesa kila siku. Mayai anauza, mboga mboga anauza. Hana mkopo, watoto wanasoma vizuri, no stress, watoto wanakula vizuri. Familia ina amani. Simple and clear. Sasa angalia, hii familia sio tajiri lakini iko salama. Na kuna familia ni tajiri lakini iko hatarini. Ugomvi hauishi. Kwa nini? Kuna vitu vidogo vidogo vikikosekana kwenye nyumba, umeshafungua mlango wa shetani, yani kuwaletea kasheshe. Mimi nakumbuka ngoja nishare na nyinyi na huu nani. Anyway, itakuumiza, itaweza kumuumiza mtu, lakini mimi ilinisaidia na ilikuwa na maana yake. Wakati mimi nimetangaza kuoa na mchungaji wangu mmoja ambaye wakati mimi niko chuo, wakati narudi alikuwa ndio mchungaji wangu. Unajua tuna wale wachungaji wetu wale, au sio? Nikampa idea, nikamwambia bwana mimi naoa. Hey, Ahazi. Are you serious? Nikamwambia ndio. Unajua aliniambiaje? Aliniambia sikiliza Ahazi. Iko hivi. Ni mchungaji nimekwambia aliniambia. Kwa hiyo mambo mengine mkitaka kuniletea shida tutarifaa kwa mchungaji. Nimeambia ni mchungaji. Statement ambayo nilitumia ni ngumu kidogo. Sasa sijui niitumie na mimi hiyo hiyo. Ngoja nijaribu kuitafutia lugha nzuri, lakini aliniambia kitu kimoja kama nikinyosha kama alivyoniambia naona kama italeta shida kidogo kwa sababu ni iko sensitive. Akaniambia Ahazi, sikiliza. Siku zote familia isiyo na uhakika wa chakula, yani hata iwaje hiyo familia haiwezi kuokoka. Naomba nitumie hivyo, lakini hakusema hivyo, alisema kitu ambacho ni kidogo nikisema kitakuumiza zaidi, especially kwa upande wa pili. Ananiambia familia yote ambayo haina uhakika wa chakula huwa haiokoki. Nikamwambia unamaanisha nini? Nikamwambia ndio. Una uhakika chakula kitapatikana kila siku? Nikamwambia okay. Huwezi kuamini. Toka yale maneno yalinikaa mpaka nikasema hivi, vyovyote itakavyokuwa, lakini uhakika wa chakula ninao. Mpaka leo maisha yanaendelea. Na leo nakufundisha wewe kwamba cash flow, kipato ambacho ni kidogo kidogo kinapatikana kila siku. Hata kama unapata mamilioni hayajagi kila siku. Kuna mtu anapata milioni 10 kwa mwezi, milioni 12, lakini sio uhakika. Unakuta pesa yote inazunguka kwenye biashara. Yaani point yangu ya msingi ni kwamba piga ua, hakikisha una kitu kinaitwa kipato kidogo kidogo ambacho kinapatikana kila siku. Haya, cash flow maana yake nini? Au tumesema cash flow ndani ya familia. Sasa wacha tuangalie mambo kadhaa. Cash flow ndani ya familia inafanya nini? Cash flow ndani ya familia inafanya nini? Namba 1, inaleta utulivu wa akili. Kitu kinaitwa peace of mind. Kwa nikwambie kitu kimoja. Hata kama una hizo biashara zako nyingine kubwa, fanya hivi, tengeneza ka project kadogo nyumbani, katakuwa kanaingiza pesa kila siku. Kale kaondoe stress za maisha ya kila siku nyumbani. Alafu zile project zako kubwa zifanye maendeleo. Namba 1, cash flow kwenye familia inaleta utulivu wa akili. Tunaita peace of mind. Bila cash flow, ukiona tu simu wasiwasi. Hii simu la nini tena? Ada nini? Na ukicheki mfukoni hauna hata 50. Umeme umeisha nini? Unajua kama umezoea kuwa na mapesa mengi na watu wanajua una pesa nyingi, una mamilioni, kukopa tu shilingi 10,000 ya umeme ni shughuli.
Na ukimwambia mtu aisee, hebu nitumie 500,000 mambo nijipange. Ukimwambia nitumie 10,000, cha kwanza unaona aibu. 10,000? Ukiwa na cash flow unajua kesho kuna pesa inaingia. Hata kama ni ndogo. Unajua kesho watoto watakula. Unajua hapa ikipatikana shida labda ya 100,000, shilingi 15,000, kuna pesa ipo. Kwa sababu pesa inaingia. Hata ukimwambia mtu sikiliza, aisee, ndani ya siku kadhaa nafikiri naweza nika clear ile issue yako, ile shilingi 50,000, shilingi 15,000. Una uhakika. Hata kama ni ndogo, akili inatulia. Familia nyingi hazina amani si kwa sababu ni maskini, ni kwa sababu hawajui kesho wanaishi vipi. Point ya msingi sana hii, ishike ikukae. Familia nyingi zinakosa amani sio kwa sababu ni maskini, ni kwa sababu hazina uhakika kesho kutakuchaje. Namba 2, cash flow ndani ya familia inapunguza migogoro ya familia. Inapunguza migogoro ya familia. Chanzo kikubwa cha migogoro ni ada, ni kodi, chakula, madeni. Chanzo kikubwa. Achana na mambo ya vyanzo mengine ya matabia na nini. Tuzungumzie maisha tu ya kawaida haya. Ada, kodi, madeni, chakula. Cash flow inapokuwepo, hakuna kulaumiana. Kila mtu anaona mfumo unaofanya kazi. Mimi nakumbuka wakati niko Dodoma, nataka kuja Arusha, tukakubaliana na mke wangu kwamba sikiliza, hizi pesa zote ambazo tunapata kwenye maandazi na kwenye mboga, wewe utakuwa unashika. Lakini formula yetu ni hii hapa. Sisi tulikuwa tutumii hapa formula ya 10 20 20 50. Sisi tulikuwa tunatumia formula hii hapa. Tulikuwa tunatumia formula hii hapa. Tulikuwa tunatumia 10 20, alafu hapa tulikuwa tunaweka 40. Hapa tulikuwa tunatumia 30. Maana yake ni kwamba hii pesa matumizi ilikuwa ndogo. Alafu hapa kwenye pesa ya uwekezaji ya biashara ilikuwa kubwa. Kwa tukaanza na mboga mboga, baadaye tukaongeza biashara ya maandazi, baadaye tukaongeza biashara ya toroli. Ilikuwa mwezi wa 7 na wa 8, wa 9 na wa 10 tukawa na uwezo ndani ya miezi miwili kusevu shilingi 19,500 kila siku, pesa ambayo ilikuwa haigusi. Sasa ilikuwa hivi, kwa sababu tayari kila mtu anajua kwamba tumepata leo shilingi 10,000. Asilimia 30 ya shilingi 10,000 ni 3,000. Jana tulipata shilingi 20,000. Ina maana kama jana ulitumia pesa vibaya, leo umepata pesa ndogo. Hizi pesa zote haziguswi. Inayoguswa ni hii peke yake. Sasa kwa sababu kila mtu alikuwa anajua maendeleo ya kitu ambacho kinaendelea, pesa inaendeleaje, hakuna anayemlaumu mwenzake. Kitu ambacho kinaua familia nyingi leo kiko hivi. Baba anafanya biashara zake, anafanya kazi zake. Familia haina uhakika huyu mtu amepata pesa au hajapata pesa. Kwa sababu akipata hatuelewi, akikosa hatuelewi. Okay, kwenye maisha licha ya kwamba kuna mambo mengi, kuna mentality nyingi sana kuhusu maisha, lakini kuna point moja ambayo mimi binafsi nime experience ilinisaidia kujifunza, yani ilinisaidia sana kupunguza migogoro mingi kwenye familia. Ni hivi, pesa inajulikana kabisa. Okay, ndio maana sijui kwa mnavyoanza mnaweza mkatumia hii njia pia itawasaidia. Baadaye ukikua, ndio maana kuna mambo biashara zikikua inakuwa kampuni, kampuni, kila mtu anajua nini kinaendelea kwenye biashara. Lakini ilikuwa hivi kwamba kipato kinachopatikana kama ni shilingi 10,000, 20,000, hii hapa. Mimi na ni source ya kupata pesa, yeye anaandika. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba angalia tumepata shilingi 20,000. Okay, kuna kesi imetokea, lakini pesa tulionayo ndio hii. Akiba kuna pesa hii, uwekezaji kuna pesa hii, hii haihitaji kuguswa. Imepelekea maisha yamekuwa rahisi. Ile mambo ya kufungua pochi huku afu yatakukuta. Yaani unafungulia pochi upembeni, watu wasijue kuna shilingi ngapi. Kuna 10,000, kuna milioni, kuna 100,000. By the way, kwa nini utembee na pesa kwenye mfuko? Kwa nini utembee na pesa nyingi kwenye pochi? Uwazi siku zote ndio unatengeneza kitu kinaitwa uhuru. Yaani uelewa, uwazi ndio unatengeneza uhuru. Ukiwa ni mtu wa kuzibaziba vitu, lazima itakusumbua tu.
Anyway, kuna kitu kinaitwa family business, kinaitwa financial family consultation. Sasa hiyo huwa tunaifanya, lakini sio mahali pake hapa. Unafanya consultation kwenye familia kuhusu mambo ya kipesa. Lazima kuwe kuna mambo yafike mkubaliane. Sasa sometimes unakuta watu wameshaharibu, wameshakuwa na mifumo tofauti tofauti, kwa hiyo somo haliwezi kuwaingia kwa haraka kiasi hicho. Lakini nitaka uelewe tu kwamba kuna kitu cha namna hiyo. Okay, cash flow inapunguza migogoro kwenye familia. Kivipi? Cash flow kama nilivyosema, hakuna kulaumiana. Kila mtu anaona mfumo unaofanya kazi. Tunasema hivi, cash flow, sikiliza hii statement itakusaidia. Cash flow haitatui kila tatizo, ila inazuia matatizo madogo madogo yasigeuke vita. Naomba nirudie. Cash flow haitatui kila tatizo, ila inazuia matatizo madogo madogo yasigeuke vita. Namba tatu, cash flow inafanya nini kwenye familia? Inajenga heshima ndani ya familia. Mtu anayechangia kwenye familia ndio anayepata thamani. Maisha yako hivi, siku za mwanzo mnapochumbiana kunakuwa kuna upendo ule tunaita upendo wa nini unaitwa? Upendo wa uchumba, upendo wa mvuto. Ah, umenipendea nini? Ah, nimekupenda kama ulivyo. Hakuna kitu cha namna hiyo. Sio mbaya, unaweza kusema ah, hivyo hivyo nimenipenda kama ni zile siku za mwanzo. Mtakaa mwaka mmoja. Ah, mwaka mmoja haufiki, miezi mitatu, miezi sita. Ile miezi mitatu ya mwanzo mtaanza kula zile hela za nini zinaitwa? Zile hela mlizochangiwa changiwa zile. Angalau baada ya miezi sita zikianza kuishaisha, baada ya mwaka sasa maisha halisi yanapoanza sasa. Inahama kwenye kutoka kwamba nilikupenda kama ulivyo, unakuja kwenye kitu kinachoitwa what are you bringing on the table? Unaleta nini mezani? Kuleta nini mezani? Una mchango gani kufanya hii familia isogee? Whether ni baba au ni mama. Yaani ndio fomu ya maisha. Sasa pale kama wakati tunakuwa kwenye familia ulikuwa unajua kupika maandazi, ndio tunataka tuone haya maandazi yanapikwa hapo. Ulikuwa unajua kulima mboga, ndio tunataka tuone nalima mboga hapo. Maisha ndio jinsi yalivyo. Sasa sikiliza kinachotokea. Thamani huwa inahama wakati maisha yanakuja kwenye uhalisia wake. Kila mmoja anatakiwa aonekane anachangia nini. Okay, sikiliza, usije kwa noti vibaya. Sio necessary sana kila mtu akatafute pesa mtaani, lakini tunachotaka ni kwamba una thamani gani? Haya ni maono. Hata unapomwajiri mtu ofisini awe ni msaidizi wako, haji pale kama mzigo, anasubia kila kitu aambiwe. Yeye ndiye anakuwa sababu ya kuchochea maendeleo pale. Anachangia mawazo, jitihada zake, nguvu zake, ili mradi kwamba kuna mchango ambao anaweka pale kwenye ile kampuni aonekane wa thamani. Na kwenye familia ndio hivyo hivyo. Sasa pointi yangu ya msingi ni kwamba mtu anayechangia mara nyingi kwenye familia anasikilizwa, anathaminiwa. Anasikilizwa, anathaminiwa. Mfano, mama mwenye kuku na bustani pale nyumbani. Okay, tuassume kwamba baba ndio anatoka pale nyumbani, anaenda zake mtaani, anafanya mambo yake anayojua mwenyewe. Mama amebaki nyumbani analea watoto. Okay, very simple. Usikasema sasa wewe azi una ignore kwamba hapana, hapana, hapana. Naelewa kabisa. Naelewa kabisa. Mimi ni baba wa watoto watatu na nipo kwenye familia, huu ni mwaka wa 12. Wasiseme kitu ambacho sielewi. Lakini kuna point ya msingi ni kwamba unaweza pale pale nyumbani ukajiongeza ukafanya kitu. Assume kwamba huyu mama ana bustani yake, ana mradi wake wa kuku, ana mradi wake wa mboga pale. Hata kama hauna mshahara mkubwa, familia inajua unaleta suluhisho.
Kodi ya meza kila siku ni shilingi 10,000 au shilingi 20,000. Katika ile shilingi 20,000 ukaitoa miezi 6. Ndani ya miezi 6 ukahakikisha kwamba kodi ya meza ina drop kutoka shilingi 10,000 mpaka shilingi 5,000. Then baada ya hapo shilingi 5,000 iliyobakia au shilingi 5,000 iliyobakia ukipiga hesabu mara siku 30, 150,000. 150,000 mara miezi 6. Hakuna kitu cha maana kimeongezeka kwenye familia. Kwa nini wewe usithaminiwe? Jambo la msingi, heshima kwenye familia haiji kwa sauti kubwa au makelele. Inakuja kwa mchango unaoonekana. Very simple. Namba 4, cash flow inapunguza utegemezi. Cash flow inapunguza utegemezi. Kila tatizo kukopa, kila mwezi kuomba msaada. Ukiwa na cash flow, kila matatizo madogo madogo yanajitatua yenyewe. Familia inasimama kwa miguu yake. Jambo la muhimu tunasema hivi, cash flow inabadilisha familia kutoka waombaji hadi kuwa wa maamuzi. Yaani watu wenyewe wanajipangia wenyewe. Kuacha ile kuombaomba, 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 hapana. Sikiliza, kama ni mwanaume ni mtu ameshemishe. Ngoja nikupe siri moja itakusaidia. Mtengenezee mke wako au mama mradi wa pale nyumbani. Mtengenezee miundombinu. Msaidie aingie kwenye program, asome program, afanye vitu vya uhakika. Mpe support. Atengeneze pale banda lake, atengeneze bustani yake pale, mpe miezi 6. Mwambie sikiliza, hapa ndio patalisha familia. Mimi nitakuwa na kusupport kama mradi umelegea. Uone kitakachotokea. Yaani utakuwa umefanya kitu kikubwa kuliko unavyofikiri. Hizi pesa ndogo ndogo ambazo kila siku unazitoa, kuna siku ikikwama, ndio maana familia yako inasumbua. Ndio maana familia inasumbua. Chukua ushauri, utakuja kunishukuru siku moja. Namba 5, familia yenye cash flow inajenga nidhamu ya matumizi. Familia yenye cash flow inajenga nidhamu ya matumizi. Kipato cha mara moja kinapokuja kinatawanyika. Kama nilivyosema, hakina mipaka. Pesa ikiwa nyingi inaonekana nyingi. Na changamoto ya pesa ni moja, ikishaonekana nyingi inawahi kuisha. Lakini cash flow ina ratiba, inakulazimisha kupanga. Unajua wateja wangu wakizidi ni 5, shilingi ngapi? 10,000. Mbona nataka nizidishe matumizi ya 25,000, nitalipaje hii pesa? Hapana. Unakuwa na nidhamu kwa sababu unajua kwamba kinachokuja kina mipaka yake. Lakini pia unajua kabisa kwamba pesa hii inakuja itachangia ada, itachangia kodi, itachangia chakula. Sasa kama itachangia vitu vyote hivi, kwa nini itumike vibaya? Wanasema pasipo maono watu waache kujizuia. Pasipo maono unakosa nidhamu. Unapokuwa una picha ya kitu ambacho kinapatikana na kinaenda wapi, vitu vyote ambavyo havina maana utaviacha. Huko duniani kuna vitu vya maana, kuna vitu vya lazima na kuna vitu vya muhimu. Utafocus na vitu vya lazima na vya muhimu. Utaachana na vitu vya ajabu ajabu. Na sio kila kitu lazima ufanye. Lakini sasa ukisha ile pesa nyingi inapokuja kwa moja inawahi kuisha. Kwa sababu gani? Inaonekana nyingi, matumizi yanakuwa makubwa. Lakini ukishakuwa na cash flow inakupa discipline, inakupa nidhamu. Cash flow, jambo la muhimu sasa kwenye hii point. Cash flow inafundisha familia kuishi kwa mpango, sio hisia. Kitu ambacho kinaua maisha ya watu wengi leo ni hisia. Yaani mtu hana mahesabu, haendi kwa mahesabu kabisa. Kwa sababu ameotea pesa, anafanya maamuzi ya hovyo, pesa inaisha, warudi tena kwenye mateso. Huwezi kutumia pesa vibaya ambayo unajua kwa siku mpata shilingi 10,000, 20,000. Na unajua hii pesa ina majukumu 1 2 3. Huwezi kutumia vibaya. Tunasema cash flow inafundisha familia kuishi kwa mpango. Usipokuwa na mipango huwezi kufika popote. Never. Mtu yote ambaye unajua kwamba kesho utakuwa mtu wa aina gani, maisha yatabadilika. Hatuangalii kiwango cha pesa anachopata leo. Tunaangalia jinsi anavyopangilia mipango yake kila hatua anayopita. Yaani huyu unajua kabisa huyu miezi 5 ijayo anaenda kuwa mtu wa tofauti. Sasa familia yenye cash flow inakuwa inaweza kupanga.
Haiendi kwa hisia. Namba 6, inafundisha watoto maisha. Kile nikwambie ndugu yangu, watoto wanapoona mayai yanauzwa, mboga zinauzwa, pesa inaingia nyumbani, wanajifunza kwamba pesa inatoka kwenye kazi. Leo unaweza kuwa unatoka asubuhi unaenda kazini, mtoto akiulizwa shuleni, babako anafanya kazi gani au mamako, hajui. Sasa anatokaga tu anarudi. Kuna mmoja aliulizwa babako anafanya kazi gani? Akamwambia babangu mimi ni mtengeneza mikate. Kwa nini? Kila siku akirudi anarudi na mkate. Babangu anafanya kazi ya kutengeneza mikate. Kwa sababu mtoto anachokiona ndicho anachojua baba anafanya kazi hiyo. Okay, sawa unatengeneza mikate. Anajua unatengenezaje? Lakini anajua mboga hizi tunazomwagilia ndio zimeleta pesa na tumenunua chumvi. Mboga hizi tunazomwagilia ndio zimelipa ada. Anasema ah, okay, kuku hao hao mayai tunayoyapata ndio amefanya. Anasema ah, okay, sawa sawa. Sawa sawa. Inamtengenezea picha, inamfundisha maisha. Pesa inatoka kwenye kazi, lakini pia wanajifunza subira inalipa. Kwa sababu kuna siku mliotesha mboga naliona zikanyauka zile mboga, zikaanza kusimama tena, zikaanza matumaini, baadaye zimevunwa, zimeleta pesa, ameenda amelipa daftari. Anajua maisha hayahitaji haraka, ila yanahitaji utaratibu na yanahitaji uvumilivu. Anajua kabisa. Nasikiliza, siku zote watoto hawajifunzi kwa kusikia, wanajifunza kwa kuona. Weka project nyumbani kwa ajili ya future ya kizazi chako. Dunia ambayo tunaelekea sasa hivi, hizo kazi ambazo unafanya hizo Mission Town za kwenda huko mjini sijui kafanya nini, zinaenda kupotea. Watu wanaoenda kutengeneza uchumi kwenye dunia sasa hivi ni watu ambao ni skilled. Ngoja nikupe siri moja. Kwa sababu ya ulimwengu wa AI, vitu fake ni vingi sana. Yaani vitu ambavyo vinaonekana kabisa ni fake ni hivi. Atakaye kuwa na thamani kwenye kipindi ambacho tunaenda sasa hivi ni mtu mwenye kitu kinachoitwa practical skills. Mtu ambaye ana uwezo wa kufanya vitu vitokee na vinaonekana kabisa vinatokea katika uhalisia, ndio anaenda kuwa mtu wa thamani. Jenga kizazi chako, jenga familia kwenye hiyo misingi, utakuja kushukuru siku moja. Kipato sio lazima kiwe ofisini. Sasa mtu ameona kwa siku shilingi 20,000 imeingia, 30,000 imeingia nyumbani, 30,000 kwa siku 30 ni 900,000. Haya, sawa, ameenda shule, kaenda shule, kahangaika na vyeti we. Unajua watoto wako hivi, anaweza kuwa anakuwa anaangalia kitu kinachofanyika ila hakielewi na hajakiamini. Kaenda huko nje akawa exposed kwenye elimu, akasoma, akapata degree yake, akarudi nyumbani, akaendelea kusupport zile kazi. Akili inaanza kumkaa. Hey, anajaribu kupiga hesabu, mbona ana apply kazi hapati? Siku ameapply ameitwa, analipa 150,000 200,000 kwa mwezi. Akasema huu ni ujinga. 250,000, 100,000, 300,000. Wakati nimekuwa nikiona wazazi wangu wanatengeneza shilingi 50,000 kwa siku. Ah, kazi za kijinga kabisa hizi. Ngoja nikwambie siri. Akija yeye sasa, kwa sababu ya exposure, kwa sababu ya elimu, anaifanya biashara ile uliyokuwa unafanya, lakini anaifanya katika standard ambazo ni tofauti kabisa. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha atakapokuwa mzee. Muexpose mtoto kwenye opportunities ambazo hata asipoona umuhimu wake leo, atajua kesho. Mbona leo mimi naangalia vitu ambavyo wazazi wangu walikuwa wanafanya. Leo unapiga mahesabu unasema, ah, okay, kumbe kile kinafanyika. I say, okay, sawa sawa. Na mimi naweza nikafanya kitu kile. Kwa mfano maandazi, mamangu mimi amekuwa ametulea kwenye mgahawa. Nilipoanza tu maisha, biashara ya kwanza ilikuwa kupika maandazi. Yakanivusha kwa sehemu yake, leo ni maisha yangu yanaendelea. Kwa nini? Niliona kwa mama anafanya na tulikuwa tunaishi. Naweza kuwa sikuikubali sana kipindi hicho, lakini wakati nimekuwa na akili imekuja, ah, we nilale njaa na najua kuna idea ya biashara, lazima nitafanya. Jambo la muhimu kwenye hii point, cash flow ni darasa la maisha linalofundishwa nyumbani bila ada. Ukiwa na mradi pale nyumbani unaoleta cash flow, ni darasa ambalo unafundisha watoto wako maisha bila ada. Basic ya maisha ya mtu yoyote huwa inaanzia nyumbani. Foundation ya maisha ya mtu inaanzia nyumbani.
Nyumbani msingi ukiharibika, shule haiwezi kukuokoa wala huko mbele hakuwezi kukuokoa. Tuanze kutengeneza kizazi hapa nyumbani. Future ianzie hapa nyumbani. Vitu vingi ambavyo watoto wanajifunza kutoka kwa wazazi ndivyo wanaviamini kuliko vitu vya shule, vitu vya huko kwenye mambo ya imani, vitu vya huko duniani. Wanaamini sana kile cha nyumbani kwamba mbona sisi tulelewa katika misingi ile? Kumbe hii kitu inawezekana ikawa ni ya muhimu sana. Tengeneza foundation nyumbani, my friend. Namba 7 na ya mwisho, cash flow inajenga umoja na ushirikiano. Cash flow inajenga umoja na ushirikiano. Kila mmoja ana nafasi yake. Kwa mfano, baba anadili na masoko, mama anasimamia, watoto wanasaidia bustani na kuku. Very simple. Kila mtu ana sehemu yake, maisha yanaendelea. Matokeo yake nini? Familia inafanya kazi kama timu, hakuna mzigo kwa mtu mmoja, na maisha yanaendelea. Jambo la msingi, familia yenye cash flow ni familia yenye mwelekeo. Jamani, hongereni sana kwa kusikiliza. Naamini mmeenjoy. Naamini mtaenda kufanyia kazi na Mungu atawasaidia. Nawaombea kwa Mungu awasaidie mshinde na muweze kuwa na cash flow. Hata kama mna mabiashara yenu makubwa yanayopatia mamilioni pesa, mamilioni makubwa, naomba nimfikirie somo ambalo nimewafundisha leo, litawasaidia sana. Binafsi yangu imenisaidia. Namshukuru Mungu kwa kulijua. Leo wakati nafikiria pesa ambazo tunazipata kwenye kuuza mboga kawaida kwa majirani, kwa watu wa genge, asubuhi nafikiri niliwarekodia video kwenye Instagram, nikaonyesha yule mama ambaye tunamuuzia mboga ile ambayo ni ya genge, na somo hili ndo nikalipata pale pale, nikasema ngoja niwafundishe kitu kinaitwa cash flow. Pesa ambazo zinakuja ni kubwa sana, ni muhimu sana. Hata kama una mabiashara yenu makubwa yanayoingizia pesa, hii ni muhimu sana, kaifanyie kazi. Jambo la msingi, cash flow haifanyi familia iwe tajiri, inafanya familia iwe imara. Cash flow haifanyi familia ikawa tajiri, ila inafanya familia inakuwa imara. Weka mradi nyumbani. Ule mradi wa nyumbani utafanya familia yako iwe imara, utaleta mshikamano, utajifunza maisha, wewe mwenyewe utaondoa stress za hovyo hovyo za kufikiria ada, kufikiria kodi, kufikiria chakula kila siku. Utaanza kufikiria kitu kinaitwa long term project, project za muda mrefu. Leo kuna watu mnashindwa hata kufikiria kujenga. Kwa sababu gani? Kila wakati akili zenu ziko loaded na vitu vidogo vidogo vidogo. Kuanza milioni 30, milioni 50 kwa ngumu. Lakini kama utatengeneza mradi ambao unahakikisha familia yako inaishi vizuri, unaweza kufikiria project zingine, biashara zingine kubwa za miaka 3 ijayo, miaka 4 ijayo, miaka 5 ijayo. Sasa hapa nataka uelewe vizuri. Cash flow itakusaidia kupata maisha ya kila siku. Kitendo cha kustabilize kwenye hilo eneo inakusaidia sasa kuanza kutengeneza akili yako katika mipango endelevu mikubwa mikubwa. Ushauri wangu, ukiweza unganisha miradi yote kwa pamoja, kuku na bustani. Ukiona ni ngumu, chagua mradi wako mmoja, kama ni bustani peke yake au ni kuku peke yake. Lakini ushauri wangu, ukiweza unganisha yote kwa pamoja. Kwa nini? Kuku anakupatia samadi, samadi inaenda kwenye bustani, bustani inakupatia mboga mboga, unapata chakula, unauza. Mabaki ya mboga unapatia kwenye chakula cha kuku, mayai ya thamani unauza bei kubwa. Inaitwa ecosystem. Kuku na bustani wanategemeana. Ndio maana wanatengeneza project ambayo inakuwa ina uhakika. Kitu kingine ambacho nimejifunza ambacho ni imara zaidi, ukiwa na project ya kuku na bustani unapata mteja mmoja anayekupatia pesa nzuri. Ukiwa na project moja, yule yule mteja ambaye alitakiwa kupatia pesa nzuri anajikuta hawezi kukupatia pesa nyingi kwa sababu umemuuzia vitu vichache. Sasa cha kufanya ni nini? Ukiweza fanya project zote kwa pamoja. Maanake ni kwamba weka project yako bustani, weka project yako kuku pale nyumbani, itakusaidia sana. Ya, mimi nimemaliza. Kama unataka kusaidika na sisi kupitia program ya kuku na bustani, uanze kutengeneza cash flow, pesa ambayo inapatikana kila siku pale nyumbani kwako, tuandikie neno program kwenye nambari ya WhatsApp 0761 825 808, 0761 825 808. Tutakupatia mwongozo ambao umesaidia wanafunzi wengi sana kufanya vizuri. Tunajivunia kuna wanafunzi wanapata 20,000 kwa siku, 30,000 kwa siku, 10,000 kwa siku, 5,000 kwa siku, ni wengi sana kupitia mradi wa bustani, kupitia mradi wa kuku. Kuna mwanafunzi wetu mmoja anapata amazing. Okay, tumia ujumbe kwenye neno WhatsApp hapo. Kwenye WhatsApp 0761 825 808. Tutakutumia utaratibu wa programu zetu kisha utaangalia. Baada ya hapo tutaanzia hapo. Jambo la msingi, kama unapenda kufuatilia masomo zaidi, yapo mengi sana kwenye channel yetu ya YouTube. Nenda channel yetu ya YouTube, andika Profitable Farm TZ, utajifunza masomo mengi sana, mengi mno kuhusiana na issue nzima ya jinsi unavyoweza kuwa na mradi wa kuku na bustani nyumbani katika eneo lako dogo. Usihangaike na usiteseke. Kitu kingine cha msingi, mwalike rafiki yako, mwalike ndugu yako, share na hili somo. Tunaamini anaweza naye akafaidika na hili somo. Lakini pia kila Jumatano saa 2 usiku na Jumamosi saa 12:30 tunakuwa na haya madarasa. Tufuatilie Instagram, tufuatilie YouTube, itakusaidia sana. Otherwise, all the best, enjoy.